A fire that broke out in the wee hours of the morning razed down their structures and goods estimated to be worth hundreds of millions of shillings. The traders are now calling on the county government to construct passable roads to allow firefighters access during such incidents.
Mimi nilipigiwa simu na watchman wangu saa 8 usiku, akaniambia moto umeanzia kutoka upande wa kule tunaita 42 ikielekea hivi, na mimi nikakuja, lakini nafikiri ni kama ilikuwa imewekwa kitu kwa sababu ilikuwa inatembea sana. Mimi naishi Buruburu, kutoka Buruburu kufika hapa nilikuta moto ikiwa kwa hizi mastore hapa. Serikali kuu na county, kwanza ya county ni itengeze barabara ndio magari ya moto inapata nafasi ya kuingia. Kama sasa gari ya moto kuingia hapa ni shida. Hiyo ndio ile shida tuko naye. Hiyo ni county. Serikali kuu ni hata county, unajua sasa si tunaekera Januari wakati wanakuja kulipisha watu ma license sijui nini. Wasikuje.
Kuna watu waliumia, kuna kadhaa waliumia juu hapa pia kuna watu wengine wameishi ma rentals, kuna watu waliumia juu hiyo kusmoke kuinhale hiyo moshi. Kuna watu waliumia pia kurush juu ya moto. Watu waliumia, si hakuna watu wa kuumia, watu waliumia.
Mimi nilivyoamka asubuhi nilipata simu nikafungua. Baada ya kufungua simu huyo dada aliyenipigia akaniambia Gikomba kote kumechomeka. Nikamwambia wapi, akaniambia kwenye viatu. Nikasema Mungu wangu, naenda kuanzia wapi na maisha yangu jinsi yalivyo.
Right, that's a wrap for KTN News Desk. Thank you for watching. My name is Fathia Mohammed Noor.